Unaendelea vizuri sana, na hivi tunazungumzia vipande viwili, kwa maana kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ambao tuko karibia asilimia 100, tuko asilimia 97.94, na ujenzi sehemu kubwa umebakia wa overpass tatu kwa maana ya Vingunguti pale Banana na Nyerere Airport, International Airport, na ile reli ya kwenda bandarini. Lakini kwa maana ya njia kubwa ile ya kutoka Dar es Salaam station kuja mpaka Dodoma, sehemu kubwa ujenzi tumeshamaliza kwa maana mpaka Morogoro. Hapa tuko asilimia 93. Lakini kwa maana ya structure, unajua ujenzi sasa unaenda kwa hatua kiinjinia, kuna kujenga tuta, kuna ujenzi mfumo ya mawasiliano, kuna mfumo ya umeme, kuna tunajenga station zile, kuna fiber kwa ajili ya signaling na communication. Kwa hiyo kuna kwa macho unaweza kuona kwamba kuna ujenzi mmoja tu, lakini kuna project karibu sita zinajengwa kwa mkupuo, zinaenda kwa pamoja. Lakini hata tuko asilimia 93, kipande kinachofuatia tuko asilimia 5 sasa hivi, kinachofuatia asilimia 2, kinachofuatia tuko asilimia 30 sasa hivi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri sana. Na kuna kipande kingine ambacho tunaanza Tabora kwenda Kigoma na wakandarasi wako site na tushawalipa pesa. Kwa hiyo kwa maana ya maendeleo ya ujenzi tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna ujenzi ambao tunaendelea nao, lakini ninachoweza kuambia tu ni kwamba ndani mwaka huu lazima tutaanza operation. Mwezi wa tano, pengine mwezi wa nne mwishoni, mwezi wa tano wiki ya kwanza utaweza kuona treni zinapita. Hatutapandisha kwanza abiria. Kuna matakwa ya kisheria. Unajua sio kwamba ikishamalizika tu ili ujenzi mnaanza. Kuna matakwa ya kisheria ambayo inabidi tunafuata LATRA. LATRA wenyewe wanatakiwa wafanye ukaguzi wao, wakishajiridhisha kuna kwenye mifumo kwenye nini, then tutaweza kuanza.
Yaani nimefurahi, haijapata kutokea. Tuna mainjinia mabinti wadogo wadogo wanaosimamia utengenezaji wa reli hii. I say, nasema ndugu zangu, wazazi wenzangu na wengine ambao mna watoto, wapelekeni shule. Wapelekeni shule. Hawa mabinti tumewaona hapa wanatueleza namna inavyotengenezwa SGR. Huu mradi hakika wametutia moyo. Wametutia moyo wanawake. Ndio maana tunasema tunaweza. Kama Samia kaweza na hawa watoto wameweza kuwa wako kwenye kazi hii ya utengenezaji wa hii reli, hakika wanawake tunaweza.
Tumefanya ziara, tumeona kwa macho yetu. Wengine tulikuwa tukipita lile jumba tunaliona tu, lakini kumbe Ulaya sasa Tanzania kuliko Ulaya.
Kuna fursa nyingi sana kwa vijana wa Tanzania. Sijawahi kuona machapisho ambayo yanahamasisha fursa kwa vijana wakazitumia katika mradi huu. Tumekuwa mara nyingi kwenye mitandao yetu tukiponda na kuonyesha tu kasoro ambazo ziko. Mradi huu tumepewa taarifa zake, ni mradi ambao umekidhi vigezo, umefuata taratibu zote za kimanunuzi na hata value of money ukiangalia ipo katika mradi huu.